Nipo na mbunge wa jimbo la Ushetu kutoka kule Shinyanga, Emmanuel Cherehani, na yeye ni mbunge ambaye aliingia bungeni mwaka 2021 baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge katika eneo hilo Elias Kwandikwa. Mheshimiwa, bila shaka sasa hivi umeshakuwa mzoefu kabisa wa bunge.
Ya, nimekuwa mzoefu kwa kweli, pamoja na kuendelea kujifunza, lakini kwa muda huu ambao sasa nimekaa bungeni uzoefu nimeuona, kwa sababu unapoingia cha kwanza ni kuendelea kujifunza. Unaangalia wenzio wanapita wapi, wanafanya nini. Lakini kubwa sana nimshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Amekuwa mwalimu mzuri kwa wabunge, hasa sisi wageni ambao tumefika juzi juzi. Amekuwa ametuelekeza, lakini pia tunaangalia jinsi wenzetu wanavyokuwa wanafanya kazi, wanaulizaje maswali, wanachangiaje. Mwisho wa siku nao unapita mle mle. Kwa kweli mimi nishukuru sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa nafasi ya pekee kabisa, kwa sababu uteuzi wake wa kunipeleka kwa wananchi wa Ushetu na wananchi wa Ushetu kwa kweli wakanipa kura nyingi za kutosha.
Ndio. Yes, bunge la bajeti limemalizika, na kwenye bunge hili la bajeti wilaya ya Ushetu umeridhika na ahadi na mipango ya bajeti ya mwaka huu ambayo ipo kwa ajili ya jimbo lako la Ushetu?
Ya, mimi nimeridhika sana kwa sababu pamoja na hayo tayari fedha zilishaanza kwenda hata kabla ya hii bajeti. Tulishaanza kupokea fedha nyingi kwenye hospitali. Tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, lakini tulishapewa bilioni 3 na milioni 200, ujenzi unakamilika na tayari vifaa vya kwa ajili vifaa tiba vishaanza kwenda, watumishi tumeshapelekewa. Lakini pia kwenye jengo la utawala lilikuwa halina fedha, tumepewa zaidi ya bilioni 2 na milioni 500 ziko kwenye jengo la utawala. Nimepewa vituo vya afya, sasa hivi kipya kinachojengwa ni kimoja kiko Igwamanoni, milioni 500 kishakamilika. Kwa hiyo tunapewa tena kituo cha afya kingine milioni 500 Uroa, ambao kulikuwa na mgogoro mkubwa sana, kulikuwa na ahadi ya waziri mkuu tayari na kwenyewe fedha muda wowote maandalizi yanaanza kufanyika. Barabara tumepewa bilioni 1 na milioni 800, barabara zinajengwa. Kwa hiyo bajeti hii pia imejikita sana kwenye upande wa kilimo. Tumepata umwagiliaji, tumepata ujenzi wa maghala kwa ajili ya kuhifadhia mazao, tumbaku na pamba ya wakulima, kwa sababu jimbo la Ushetu 90% la wakulima. Kwa hiyo bajeti hii inajibu shughuli zote za wananchi wa Ushetu. Mimi ombi langu tu kwa wananchi wa Ushetu waendelee kusimamia, lakini pia niwaombe tu madiwani kushirikiana na wakurugenzi, watendaji wote walioko kwenye halmashauri kuisimamia miradi hii ambayo inaletwa sasa na fedha hizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinaenda moja kwa moja kwa walenga na kuendelea kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu.
Kuna changamoto ya wanafunzi kupata ujauzito, wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Hali kwenye jimbo lako la Ushetu ipoje? Kwa sababu mkoa wa Shinyanga ni miongoni mwa mikoa ambayo ni vinara zikija takwimu za wanafunzi wanaokatisha masomo kwa ajili ya ujauzito.
Mimi niseme tu kwanza kwamba kwanza nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema pamoja na mkuu wa wilaya ya Kahama ndugu yangu Kiswaga, Festo Kiswaga. Wamekuwa mstari wa mbele sana kushirikiana na madiwani kwenda kutoa elimu kwenye shule zetu, kutoa elimu kwa wananchi madhara ya kuwapa mimba watoto wa shule na wanafunzi wetu wa shule za msingi na sekondari, madhara ya kubeba mimba. Kwa sababu unapokatishwa masomo unaanza kulea mtoto, unaanza kulea mimba kwanza ulee mtoto, utakapopata muda mwingine wa kwanza kusoma wenzio walishakupita. Kwa hiyo elimu imetolewa sana na viongozi wetu, lakini pia wakishirikiana na mimi mbunge wao tumekuwa tunatoa elimu. Hata kabla sijaja bungeni nilikuwa naendelea kutoa elimu kwa sababu nilikuwa kiongozi wa ushirika eneo lile. Kwa hiyo eneo la Ushetu kwa kweli halina madhara makubwa sana ya upande wa mimba za watoto shuleni. Tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kwa muda mrefu na viongozi wetu, na wananchi wetu wamekuwa waelewa sana, kwa sababu serikali iko kazini na madhara yake unapokuwa umetoa mimba kwa mtoto wa shule wanaenda kufungwa, kwa hiyo unaacha familia yako. Kwa hiyo elimu imetolewa ya kutosha na wananchi wanaitikia elimu inayotolewa na viongozi wetu.
Asante Mheshimiwa Cherehani, sisi tukutakie kila laheri kwenye utekelezaji wa ahadi zako jimboni.
Mimi nikushukuru sana, lakini pia niwashukuru sana Wasafi. Niwashukuru sana Wasafi TV, mmekuwa mkifanya kazi nzuri. Wasafi TV na Wasafi FM mnafanya kazi nzuri sana. Mimi niendelee kuwakaribisha kwenye jimbo la Ushetu, tuendelee kufanya kazi, tufanye ziara, tuwazungukie wananchi, mlione pia jimbo la wakulima lilivyo zuri. Inawezekana pia mkapata na cha kuondoka nacho. Karibuni sana.
Asante, tutakutembelea bwana.
Asante. Asante sana.